Baada ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa wameibuka hadharani na kutangaza maandamano makubwa yatakayokwenda kufanyika tarehe 23 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024 siku ya Ijumatatu, na jeshi la polisi kujitokeza hadharani na kutoa katazo dhidi ya maandamano hayo yaliyotagetiwa na chama kikuu cha upinzani nchini, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hiki ndicho ambacho mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Aikaeli Mbowe ameibuka na kukijibu. Imeonyesha Freeman Aikaeli Mbowe ameibuka na kujibu mapigo kwa jeshi la polisi bila kuogopa wala kupepesa macho, huku akionyesha kusimika msimamo mkali juu ya maandamano hayo na kuonesha ya kwamba kunavyo viashiria vyote vya 100% kwamba maandamano hayo lazima yafanyike siku hiyo ya tarehe 23 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024. Je, unafahamu ni kipi ambacho Freeman Aikaeli Mbowe amekijibu kwa jeshi la polisi, ikiwa ni kwamba amejibu mapigo kwa jeshi la polisi na kusimika msimamo mkali juu ya maandamano hayo kuwa ni lazima yafanyike? Ungana nami moja kwa moja mpaka mwisho wa habari hii, sote kwa pamoja twende tukapate kufahamu undani wa habari hii na kutazama kile ambacho Freeman Aikaeli Mbowe amekizungumza. Lakini kabla hatujakwenda huko, napenda nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari mbalimbali pindi zinapokuwa zimetokea. Mtazamaji wangu, unafahamu ya kwamba Freeman Aikaeli Mbowe mara zote amekuwa ni kiongozi shupavu, kiongozi imara ndani ya chama cha Chadema, na amekuwa ni kiongozi mwenye busara kubwa katika kukiongoza chama hicho katika kufanya maamuzi kadha wa kadha. Sasa basi, baada ya jeshi la polisi nchini kuibuka na kutoa katazo kwa chama hicho dhidi ya maandamano yao walioyapanga kuwa yanafanyika siku ya Jumatatu tarehe 23 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024. Hiki ndicho ambacho Freeman Aikaeli Mbowe amekifanya ikiwa kama majibu kwa jeshi la polisi, na ameonyesha msimamo mkali ya kwamba siku hiyo lazima maandamano hayo yafanyike. Kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter, Freeman Aikaeli Mbowe aliposti kipande cha picha ambacho kimeandikwa maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: Maombolezo tarehe 23 Septemba, machozi ya ukombozi. Tukutane Septemba 23, 2024, Jumatatu. Na kipande hicho cha picha kilikuwa kimechorwa aina ya mtu akiwa anatoa machozi ya damu. Lakini baada ya kuposti kipande hicho hapo cha picha, Freeman Aikaeli Mbowe akaambatanisha kipande hicho cha picha na ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo: Tukutane Dar es Salaam Jumatatu Septemba 23 mwaka 2024. Ni masaa 18 tu yamepita tangu Freeman Aikaeli Mbowe aweze kufanya jambo hilo siku ya jana tarehe 14 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024. Na hiki Freeman Aikaeli Mbowe amekifanya ikiwa ni baada ya wao kutoa tamko la kwenda kufanya maandamano, lakini pia jeshi la polisi kuibuka na kuzuia Ama kutoa katazo dhidi ya maandamano hayo, lakini pia vile vile baada ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi naye kuibuka na kutoa matamko kuhusiana na mambo kadhaa wa kadha juu ya matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea hapa nchini. Hii imetafsiriwa ya kwamba Freeman Aikaeli Mbowe ameonesha misimamo yake na kwamba hata kile ambacho jeshi la polisi waliibuka na kukizungumza na kuwa kama katazo dhidi ya maandamano hayo, Freeman Aikaeli Mbowe amekipuuza na hajakizingatia. Zaidi inaonesha amebaki katika msimamo wake ya kwamba siku hiyo ya Jumatatu lazima maandamano hayo yatafanyika. Ndio maana ameposti kwa kusema tukutane Dar es Salaam Jumatatu Septemba 23 mwaka 2024. Nikukumbushe tu mtazamaji wangu, hicho amekifanya, kitu hicho Freeman Mbowe amekifanya ndani ya masaa 18 yaliyopita, ambapo aliposti siku ya jana kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter. Sasa basi, kumekuwepo na mitazamo mbalimbali na maoni mbalimbali ambapo kila mmoja amepata nafasi ya kutoa maoni yake kufuatia hicho ambacho Freeman Aikaeli Mbowe amekiposti kuonesha kwamba msimamo wa Chadema kuhusu maandamano hayo uko pale pale na kwamba hawataweza kurudi nyuma. Nitaomba nikupe baadhi tu ya maoni ya wananchi kuhusiana na hicho ambacho Freeman Aikaeli Mbowe amekiposti hapo. Kuna mmoja hapa, yeye anasema kauli ya Samia must go ni kuvuka mipaka na inaweza kuchukuliwa kama jaribio la kumpindua rais. Kosa la uhaini kwa mujibu wa vifungu 39(1) na 40 vya sheria, adhabu ya kosa hili ni kifo. Ushauri: Chadema inapaswa kuwa na hoja za msingi zinazogusa kero za wananchi. Mbowe, think twice, no need to protest. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema tutakuwa na wewe mwenyekiti, lazima tufanye maandamano. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema hatutaki, hatutaki. Vijana wa Tanzania tunakataa maandamano. Maandamano mara nyingi huleta vurugu, huathiri ustawi wa jamii na kuchelewesha maendeleo tunayoyahitaji. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema tujitokeze kwa wingi tumalizane na huu uhuni unaoendelea hapa nchini. Hayo yamekuwa ni baadhi tu ya maoni ya baadhi ya wananchi kufuatia ambacho Freeman Aikaeli Mbowe amekiashiria kupitia katika ukurasa wake huo wa Twitter ya kwamba msimamo wao ama msimamo wa Chadema juu ya maandamano hayo uko pale pale licha ya jeshi la polisi kutoa katazo dhidi ya maandamano hayo. Je, ni upi mtazamo wako? Share nami hapo chini kwenye upande wa comment.